Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kwanza kabisa niombe radhi kwa wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hatua TV, lakini pia mwanafamilia. Ni kuombe radhi kutokana na sauti yangu haiko sawa sana leo. Lakini hakuna kinachoharibika kidogo, mafua ya hapa na pale, sauti haiko sawa sana, kwa tuvumiliane kidogo na niwie radhi kwa hilo, lakini naamini tunaenda sambamba katika kiwanda cha burudani. Sasa leo bana, tunakujulisha rasmi juu ya vita ambayo imekuwa kubwa sana kwa sasa. Wanasema wagomba nao ndio wapata nao, lakini pia marafiki hugeuka maadui, ndivyo dunia ilivyosema. Na moja kati ya vitu ambavyo alivyowahi viimba Professor J, Mungu ampe maisha marefu na amponye, aliwahi kuzungumza katika Kipi Sijasikia kwamba wanatangaza amani lakini wanaficha mapanga. Ndio issue ambayo inaendelea kwa sasa. Akina H Baba kabla walikuwa wanatangaza amani sana na kumsimamia Harmonize kwa kila jambo, lakini saizi kibao kimegeuka. Ninachojiuliza tu ni sehemu mnayompokea, je, mna uhakika gani kwa baadaye? Sasa Harmonize ni uso kwa uso na H Baba Mwanza. Mara baada ya vita ya mitandaoni, sasa ameona haitoshi, twende tumalizane huko huko. Wewe unajiita rais wa Mwanza, I'm coming to your city. Hii ni kutokana na baada ya Harmonize kuannounce ujio wa party na show moja kubwa kabisa ndani ya Mwanza. Hapa naachilia mbali ile show ambayo itaenda kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 3 pale Tabata shule, lakini saizi kuna show nyingine kali kabisa ambayo anaenda kuidondosha kabla ya tarehe hiyo. Hii ni Harmonize Live in Mwanza 26 February 2022. Hii itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Itakuwa inafanyika pale maeneo ya The Cask Bar and Grill, yes, Mwanza, ambako nomo ni 10,000, VIP 30,000. Na hii imeletwa na Jembe FM pamoja na Konde Music Worldwide, ndio wanaokuja na show hii. Sasa Harmonize yeye alichokizungumza ni kwamba ni Mwanza kwa sasa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022, Road to Afro East Carnival Tabata tarehe 5 mwezi wa 3 2020. Let's go Konde Gang FC 10K VIP 30K and sikiliza Jembe FM TZ. Sasa hii inakuja kutupa mfumo rasmi. Mfano labda kwa ndugu zangu ambao kidogo hii lugha aliyoiandika hapa ya Kinyakyusa ni changamoto, anachokimaanisha ni kwamba hii ni barabara kuelekea Afro East Carnival ambayo itafanyika Tabata tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Twende Konde Gang FC, yani wafuasi wote wa Konde Gang, kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 na VIP itakuwa 30,000 pale The Cask Bar Grill. Sikiliza Jembe FM. Sasa hii ni moja kati ya post ambazo zinakuja wakati Harmonize akiwa katika joto kubwa sana la yeye pamoja na ndugu yake wa zamani, ndugu yake, rafiki yake, kaka yake, unamaanisha ni bwana kaka yake bwana H Baba. Na hapa anasema Mwanza we go crazy 26 of February, Road to Afro East. Ameweka nyingine ambayo inaonyesha ni video itakayomuonyesha yeye mwenyewe akielekea ama akiperform live ndani ya Mwanza. Vipi H Baba mwenye Mwanza yake atafanikiwa kushawishi watu wasiingie kwenye show au itakuwaje? Lakini mbali na hilo pia tayari ile video iliyokuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana Omoyo, tayari video imekuwa imetoka, bonge moja la video Red Shot, wamefanya kazi nzuri kabisa, na amesema kwa mfano hata Harmonize ameandika kwamba Omoyo video is out, it's Red Shot Grab ambao wameshot hiyo video, na amesema my brother director Chris Big Bopa, na pia anasema Sam Location 7 made this happen, big sister Official Baila, thanks for coming, big brother Don Chambo, proud of you brother, directed by Teacher Konde, live on YouTube. Kwamba hii video iliyotoka ya Omoyo amedirect ye mwenyewe Harmonize, lakini aliyeshoot ameshoot director Chris kupitia Red Shot Company ambao Wamefanya kitu hicho, lakini baadhi ya watu ambao wamehusika kwenye kutengeneza location kuna Sam, lakini pia mwingine amesema ni dada yake Baila, na amesema asanteni wote kwa kuja kaka zangu, tayari Omoyo iko hewani imeshatoka. Haya ni majibu ya moja kwa moja kwamba huku maneno yakiendelea, yeye Harmonize yuko busy na kazi, anapiga kazi. Yes, na of course ni miongoni mwa kazi ambazo zinaendelea kwenda. Anasema hogopeni sana hii kazi ya sanaa, kizazi kijacho ni cha kijeuli sana. Angalia walivyopandikizwa kujiamini. Ni waweka post ya watoto wakiwa wanaimba ngoma na wanacheza kinyama. Lakini pia kwenye Insta story yake alionyesha moja kati ya vibe aliyokuwa nalo akiwa studio pamoja na Regent Majani, na Majani akikuwa appreciate ni kitu kimoja kikubwa sana. Tunajua P-Funk Majani saizi yupo katika maandalizi ya album yake ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni, na tumeona mastaa kibao ambao wamesha karibia ama wamesha sogea jirani katika studio za P-Funk Majani, moja wapo akiwa na kina AY, Joh Makini, wakongwe karibia kibao wapo ndani ya studio wakirekodi ngoma. Hii inakuja kutupa jibu moja kwa moja, vipi mwenye Mwanza yake aliyesema Mwanza ina watu wake, na mtu mwenyewe wa Mwanza ni yeye H Baba. Leo amesema atazungumza mengi sana ya ndani ambayo hakuwahi kuyazungumza sehemu yoyote, so tunasikilizia kitua Dar es Salaam, na watu wanasema kama kawaida unakuja kwa msaada kama ulivyokujaga kwa msaada, pia utaondoka kwa aibu siku nyingine. Si maneno yangu, ni baadhi ya comments ambazo unaweza kukutana nazo kwenye page ya H Baba, kwa sababu yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba moja ya watu ambao walimsaidia anasema mimi nimekubali, nilifulia, sina kitu, nimerudi zangu Mwanza, mdogo wangu Harmonize kanivuta kaniita mjini Dar es Salaam. Lakini leo amekuwa mbaya, hatujui nini wamefanyiana huko ndani, wao wenyewe ndio watakuwa na majibu sahihi zaidi. Lakini watu wanaenda comment kwamba saizi pia unarudishwa Dar es Salaam na timu Wasafi, bado kuna siku tena utarejea nyumbani Mwanza kwa aibu vile vile. Wewe unasemaje? Mimi sitii neno, tunasubiri kauli yake atakayoizungumza mara baada ya kufika leo, mara baada ya kutua leo huku jijini Dar es Salaam. Na amekuwa na mavideo mengi sana, japo amesema moja ya watu pia ambao watawapa pigo kubwa ni Mwijaku, huku akisema kabisa kwamba Mwijaku naye mwenyewe anasema haombi wakati hana chochote. Harmonize kalipia ada watoto wake, ni moja kati ya watu ambao wamesaidiwa na Harmonize. So bado naelewa ni namna gani kumbe mwamba anazidi kuwa mwema pande zote mbili. Kakubali, hajakataa kwamba yeye hajawahi kusaidiwa na Harmonize, ila tu amesema kwamba hata Mwijaku amewahi kusaidiwa na Harmonize. So inakuja kutupa picha moja kwa moja kumbe kweli Konde Boy bwana amewahi wasaidia hawa watu. Kwa nini wanamlipa haya? Hatujui kinachoendelea chini ya pazia, japo kuna kuwa maneno ya kudhalilishana, ya kuvuana nguo ambayo si mazuri kabisa. Sisi tunawaachia wao wenye kiki zao waendelee kukiki na mziki wao, lakini sisi tunaangalia mziki mzuri and we are moving forward. And speaking of H Baba, of course ni moja kati ya watu ambao walishashika heshima kubwa, walishakuwa na fan base kubwa previously. Yes, walifanya vitu vingi vikubwa na ni moja kati ya watu ambao Tanzania haiwezi kawasahau kirahisi. So wewe nini maoni yako? Acha comment yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu na jamaa popote pale walipo. Comment ni ulimwengu wako mzuri kabisa wa kujiachia. I'm sorry once again for my voice today was not good, lakini naamini hakijaharibika kitu. Asante na kwa heri kwa muda.